SHETANI 666.
We nyumba ile wachawi we, wamemtoa mwanangu we, wamemtoa mwanangu we. We nyumba ile wachawi we, wamemtoa mwanangu we, wamemtoa mwanangu we. We nyumba ile wachawi we, wamemtoa mwanangu we, wamemtoa mwanangu we.
Mganga.
Karibuni.
Haya, asante mganga. Tumekuja kuhusu ile ahadi uliosema turudi tena, ndio tumerudi mganga, tunakusikiliza.
Kwanza nashukuru kwa kutimiza hilo sharti. Hivi sasa ni saa 6 kamili mmefika. Sasa mimi nitawapa dawa. Hii dawa nitakayowapa hakikisha mnaenda kuoga kwa kutwa mara tatu.
Ah, asubuhi, mchana na jioni.
Bila shaka umenielewa. Pokea.
Haya, asante.
Nyumba ile wachawi we, wamemtoa mwanangu we, wamemtoa mwanangu we. We nyumba ile wachawi we. We nyumba ile wachawi we, wamemtoa mwanangu we, wamemtoa mwanangu we. Nyumba ile wachawi we, wamemtoa mwanangu we, wamemtoa mwanangu. Karibuni.
Mimi nimekuja mtaalamu, nina shida. Lile tatizo alilozungumza mdogo wangu ni la kweli, limenitokea.
Tatizo lenu binadamu wabishi sana, ila nitakusaidia. Nitakupa dawa, hii dawa ya kuvaa.
Asante mtaalamu.
Hakikisha muda wote ipo mkononi.
Sawa, nilivalia hapo, nilivalia nyumbani.
Chaguo lako.
Asante.
Itakusaidia hiyo dawa. Nenda. Ila mwache ubishi siku nyingine. Nyumba ile wachawi wamemtoa mwanangu, wamemtoa mwanangu.
SHETANI 666.
Wewe unajifanya una kelele sana cha kunijua mimi ni nani. Sasa mimi ni shetani wa 666, na nikikusikia tena huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Mkuu! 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 Mkuu, nimekuletea kitoweo mkuu.
Huyu si ndio yule binti tulihitaji moyo wake?
Ndio huyo huyo mkuu.
Sasa moyo wake sio mzuri kwenye upande wetu. Inahitajika tutoe utumbo.
Sawa mkuu.
Na huo utumbo upelekee ile misukule ambayo tulioitoa kafara kwenye magari.
Sawa.
Chakula hiki wapelekee ile misukule tuliotoa kafara kwenye magari.
Sawa mkuu. Mjumbe, kesho ndio ile siku ya kile kitu tulichokuomba. Sasa kaa tayari.
SHETANI 666.
Nimerudi. Vipi kwa Kigoma, unaendeleaje?
Kigoma wako poa sana, wasalimie.
Yaani mdogo wangu, kweli alikuwa anayazungumza ni ya kweli. Juzi nimelala hapo nimeota 666 wamenitokea. Kwa kweli yule shemeji yako ni 66. Yaani hata sielewi mdogo wangu.
Wasi chizi, si anamtaka bwanako wewe. Kwa leo amekuwa 66 bado. Jiandae, maandalizi ya ndoa yanakuja.
Yaani mimi nakuambia leo unaniambia nikusaidie nini? Kwa hiyo napenda mimi nife humu ndani mbaki wenyewe wawili, si ndio? Hilo futa na usahau.
Sikia nikwambie, mwana kulitafuta mwana kulipata. Umelitafuta mwenyewe utalimaliza. Hayo ni maandalizi ya ndoa. Kwa amekuja kuonyesha ndoa yako itakuwaje.
Wewe naona kwenye kichwa chako unasema mimi bora nife ubaki na haraka, si ndio? Haitotokea dada.
Hivi kaka, kwa kipindi hichi ambacho umekaa hapa hizi siku kadhaa, mabadiliko ya Shazira umeona kweli?
Dada, mbona kawaida tu. Mimi nachojua kwamba mimi nimepata shemeji, basi ndio tofauti ambao nimeona.
Ni sio shemeji. Yaani kifupi Shazira sasa hivi hataki kazi. Hataki kwenda kazini na hataki kusikia neno kwenda kazini. Yaani kazi yake yeye alale, aamke, aoge, aende barabarani kumtafutia bwana wake. Mwanaume mwenyewe hatujui hata anakaa wapi. Leo hii tuanza kuambia ni shetani. Hivi unajua kama nimechoka sana na tabia zake?
Unajua sometimes unaweza ukamlaumu, lakini muda mwingine inabidi kwanza mimi nikulaumu wewe hapo kwa sababu wewe umemdekeza sana. Au umesahau?
Kaka, twende mbele turudi nyuma. Yule ni dada, ndo kiongozi wa familia. Yeye ndiye anatakiwa tuongoze sisi. Kuna muda akiongea inabidi mimi nikae kimya kwa sababu ni dada na sio kama namuendekeza. Heshima inatakiwa ifuate mkondo wake anapoongea, muda mwingine nikae kimya nimsikilize anachokisema niondoke. Lakini ukweli ni kwamba naomba ongee naye. Njia anayokwenda nayo sio. Kila mtu anamthamini mtu akiwa na kitu. Kesho akiwa hana kitu, atakuja hapa analia anasaga miguu. Niko hapa.
Basi kwa mimi nitajaribu kumshauri.
Basi sikiza nikwambie, mimi nataka kulala. Maana kesho natakiwa niingie kazini mapema.